Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Radosports TV. Kama bado hujawa mwanafamilia na bado hujaweza kusubscribe chaneli hii ya Radosports TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili usipitwe na chochote ambacho tunakidropisha kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya Radosports TV. Baada ya ushindi wa jana klabu ya Simba dhidi ya klabu ya Coastal Union, leo zimeweza kutoka taarifa njema kuhusiana na timu yao ya Simba, lakini vile vile kuhusiana na soka la hapa Tanzania. Klabu ya Simba imeweza kuruhusiwa kutumia VAR katika mchezo wake wa robo fainali dhidi ya Orlando Pirates ambao utachezwa hapa katika uwanja wa Dar es Salaam, katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini marudiano yatafanyika kule South Africa ambapo ndo makazi ya hiyo timu ya Orlando Pirates. Ukiachana na kuweza kuruhusiwa kwa VAR kuweza kutumika, ni matumaini makubwa sana kwa Tanzania TFF pamoja na wanasoka wa Tanzania kuweza kushuhudia VAR ikitumika hapa nchini Tanzania, na itakuwa ni mara ya kwanza na itakuwa imefanywa na klabu ya Simba tu kwa hapa Afrika ya Mashariki, kwa sababu timu pekee ya Simba imeweza kuleta VAR Tanzania. Kwa uwepo wao katika mashindano hayo imeweza kusababisha wenyewe kuweza kuleta VAR katika nchi yetu hii ya Tanzania. Naweza kusema kwamba klabu ya Simba imeweza kuvunja rekodi ya Afrika Mashariki pamoja na Afrika ya Kati. Imekuwa tukiona VAR zikitumika katika nchi mbalimbali ikiwepo South Africa, Nigeria pamoja na nchi mbalimbali kama Misri, Algeria, lakini kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki hakuna VAR ambayo ilikuwa ikitumika. Lakini kwa mara ya kwanza klabu ya Simba itakuwa na uwezekano mkubwa, lakini vile vile itakuwa na furaha kuweza kutumia VAR katika mchezo wao wa raundi ya kwanza kabisa katika hatua ya robo finali. Na ikumbuke kwamba VAR hiyo itafungwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, nikimaanisha system ya VAR itakuwa ikifungwa pale katika siku za karibuni kuelekea katika siku ya tarehe 17 ya mwezi huu, ambapo tunaelekea katika mechi kali kati ya Simba dhidi ya Orlando Pirates kutoka kule South Africa. Vile vile ukiachana hilo swala, klabu ya Simba imeweza kuruhusiwa kutumia uwanja wake wote, nikimaanisha uwanja wa Benjamin Mkapa, kuruhusu mashabiki zaidi ya mashabiki 60,000 kama ilivyokuwa kwa klabu ya Simba. Imekuwa mara zote ikiomba kuweza kutumia uwanja wote au kutumia mashabiki wote kuweza kuhudhuria katika mashindano hayo, lakini vile vile mashabiki wao kuweza kuhudhuria katika mechi hizo. Katika mechi iliyopita waliweza kuruhusiwa mashabiki 30,000 tu, lakini kwa mechi hii ya robo finali wameweza kuruhusiwa mashabiki zaidi ya 60,000, na hii hapa inaweza kuwa ni effort kubwa sana. Kama tunafahamu, mashabiki ni mchezaji wa tatu, kwa lazima Simba aweze kuenjoy na kuweza kufurahia nguvu ya mashabiki katika uwanja wao wa nyumbani. Kila laheri Simba, na tunaona akizidi kuvunja rekodi nyingi sana ambazo kiukweli hata Yanga anatarajia kuweza kuzifanya na anatamani sana kuweza kuzifanya, lakini bado muda hujafika, na muda ukifika basi tutaona mambo makubwa sana akifanywa na klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Simba.